Jambo na karibu Swahili Series huku Teachkrest, mimi na wako B Kerubo, na tunataka tuangalie fasili ya lugha. Je, tunaweza kufasiri lugha kivipi? Dhana yake ni gani? Kama nilivyo mjadili katika vipindi vya awali ni kwamba lugha ni mfumo wa sauti nasibu unaokubalika kwa ajili ya mawasiliano. Na wengine wanaweza sema kwamba lugha ni mfumo kwa sababu zifuatazo. Kulingana na Ferdinand de Saussure ambaye tutamuona kama ni mtaalamu anayefahamika zaidi katika kazi ya isimu, namuona anasema kwamba lugha imejengeka kupitia kwa utaratibu maalum unaotokana na mpangilio wa vipashio mbalimbali. Hivyo basi hapana uholela, uholela, uholela. Yani it's not careless or accidental. Na mpangilio wa vipashio hufuata ruwaza maalum ambazo ndizo sheria za lugha ili kuonyesha wakati, nafsi ya umoja na zile za wingi na katika uambishaji. Sheria hizi ndizo huwaongoza wazungumzaji katika kufuata usarufi wa lugha. No, these rules aid in following of grammatical rules. Na wazawa hupata na kuzitambua sheria hizi wanapojifunza lugha. Na tutanbihi kwamba tunapoongelea kwamba kuna vipashio ambapo tunajua kipashio kidogo zaidi ni sauti na kikubwa zaidi kikawa sentensi katika lugha. Kipashio ina dhana ya kipande cha tungo ambacho huweza kujenga au kujengwa na tungo nyingine. Ni kwa nini tunasema kwamba lugha ni sauti nasibu? Tunasema kwamba ni lugha ni huundwa kwa sauti nasibu, yani za kibahati bahati, zinazotumiwa na jamii mahususi yenye utamaduni wa kipekee ili kuitambulisha na kufuma uhusiano. Unasibu huu unatokana na kule kutokuwepo kwa uhusiano baina ya kiashiria na kiashiriwa, ama kitaja na kitajwa. If I say this is a chair, how do you know it's a chair, not a desk and not anything else? Mbona tuite kiti hicho the referred thing, tuweze kuita kiti kwa Kiswahili, ekerogo kwa Kikisii na kadhalika? Ni kwa sababu ya ule unasibu. Hivyo tunaona hapana uhusiano wa moja kwa moja kati ya kiashiria na kiashiriwa, japo kuna vigahiri, like we have exceptions, kama vile maneno ya kionomatopea. Kwa mfano kengele ni kutokana na ile sauti inayotoa ngli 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 ngli, unaona. Haya, kulingana na Trudgill, sauti nasibu ni zile zinazotumika katika mawasiliano ya mwanadamu. Hivyo sauti hizo zaweza kukusanywa na kuainishwa. Hili linatudokezea sifa bia za lugha ambazo tuliweza kufanya tukaangalia kulikuwa na uwili lugha, unasibu na kadhalika. The universal language traits. Lugha ni sarufi kwa sababu inafuata sheria, ina sheria ambazo zinaongoza matumizi yake katika jamii. Kisha lugha ni muundo. Kwa nini inaitwa muundo? Muundo ni ule mpangilio wa vipashio mbalimbali katika lugha na unafuata utaratibu maalum. Hivyo inakaribiana na fasihi inayosema kwamba lugha ni mfumo. Hivyo tunapata kwamba vipashio hivi vinaunda vipi lugha. Hivyo tunapata kwamba lugha ni muundo. Aidha, vipashio au vipengele hivyo huko hujitokeza kwa njia ya kurudiwa rudiwa, hivyo kuunda ruwaza. Na vipengele hivi vina uhusiano. Kwa mfano, sauti zikiwekwa pamoja huunda silabi, silabi zikiwekwa pamoja huunda neno, maneno yakiwekwa pamoja huunda kirai, virai huunda vishazi, vishazi huunda sentensi na kadhalika na kadhalika. Na dhana ya umuundo Ilitokana na waasisi wa nadharia kimuundo ambao walichangia pakubwa kuendeleza masuala ya lugha katika karne ya 19 hadi 20. Na baadhi yao ni kama Edwin Sapir, na Leonard Bloomfield, Henry Sweet, Ferdinand de Saussure. Alafu walichukulia lugha zote kutokana na vipashio vya chini ambacho ni sauti au foneta hadi vya juu zaidi ambacho ni sentensi. Kwa mfano, kulingana na de Saussure, chochote kile hubainisha viungo au vipashio vyenye mahusiano mbalimbali hujitokeza katika viwango mbalimbali. Mimi ni kusema kwamba muundo wa lugha ni ule mpangilio wa vijenzi au vipashio, pia huitwa viambajengo, ili kuanzia vipashio vya chini hadi vipashio vya juu zaidi. Tunaweza sema kwamba silabi zaweza kuwa mofimu. Syllables can be morphemes. Sasa tukiangalia kwa viambishi, kama vile neno soma na baadhi ya mofimu si silabi, kama vile ameenda ina silabi nne, yaani a, me, e, nda. Ilhali na tunaona kwamba ina mofimu kama a kusimamia nafsi ya tatu umoja. Sasa huenda nikasema nimeenda, ni itakuwa ina ni silabi inayosimamia nafsi ya kwanza umoja. A, me, me, me itakuwa inaonyesha hali timilifu, yaani kitu kimeweza kutimia muda mfupi uliopita. Kisha kuna end ambayo ni mzizi, alafu kuna a ambayo ni kiambishi tamati. Unaona pia inaweza kuwa ni silabi kivyake, pia huitwa kiishio, kwani imeweza kutumika kwa hilo neno ili kulitamatisha. Neno kama alimshukuru, tunapata silabi ni a, li, m, shu, ku na ru. Haya. Ferdinand alisema kwamba muundo wa lugha ni mpangilio wa vitenzi, vipashio au viambajengo. Aidha, tunaona kwamba katika nadharia ya umuundo inatambua uhusiano uliopo kati ya vipashio vinavyojenga lugha. Na pana mahusiano ya aina mbili: mahusiano badilishano ama ya kiuteuzi ambayo pia huitwa pragmatic relations, na mahusiano ambatano au kiusilasila, syntagmatic relations. Na mahusiano haya hujitokeza katika ruwaza zilizorudiwa rudiwa rudiwa katika lugha, na ruwaza huwasilisha mwingiliano wa vibainishi hivyo katika mfululizo wa kuwasiliana. Tukiangalia de Saussure anaeleza kwamba mahusiano haya katika lugha huwa na yanahusu kipengele kimoja kama vile nafsi ya kipengele kingine. Na katika kubadilisha huko, kipengele kinachochukua nafasi ya kipengele kingine lazima kifanane na kipengele cha awali, ikiwa ni sauti. Ikiwa kwa mfano ni sauti, lazima iwe sauti, silabi, neno na kadhalika. Hivyo ni kusema kwamba Ferdinand anaona kwamba vipashio huibua muundo wa lugha. The structure of language arises from the elements that construct it. Hivi basi tunaweza kuangalia mahusiano badilishano au kiuteuzi. Uhusiano badilishano au kiuteuzi ama kiutoano ama wima ni kipengele kimoja cha lugha ambacho huweza kuchukua nafsi ya kingine, hivyo kuwezesha kubainisha tofauti za fonimu hata maneno. Na huku ni kusema kwamba pana mabadiliko ya nomino kwa nomino. Kwa mfano, Juma anajenga nyumba. Juma ni nomino, anajenga ni kitenzi. Alafu nyumba ni nomino pia ambayo inapokea kitendo cha kujenga.
Hivyo tuchukulie mazingira ya nyumba. Haya, kisha kuna Hamisi anabomoa nyumba. Unaona kwamba sehemu ambayo haijabadilika pale ni nyumba. Hivyo mazingira yamebaki vile vile katika sentensi hizo. Juma anajenga nyumba, Hamisi anabomoa. Hivyo tunaona kwamba mazingira yameweza kubaki vile. Kuna kwingine unaweza pata labda Wafula anasafisha sahani ama Maria anasafisha shamba. Unaona kwamba neno safisha kama kitenzi limebakia kuwa vile vile licha ya kwamba sentensi hizi zina maana tofauti. Wafula anasafisha sahani inamaanisha kwamba anaosha, lakini Maria anasafisha shamba, labda anakata anatoa magugu, anayachoma na kadhalika. Hivyo ni kusema mahusiano badilishano hupatikana katika kiwango cha mofolojia cha neno. Utapata labda unaweza pata neno kama saba, haba, shaba. Umeweza kubadilisha sehemu fonimu tu na ikaweza kuleta maana tofauti. Kwa mfano inaweza jitokeza hata katika vokali. Kwa mfano neno iga, oga, uga. Unaona? I, kuna irabu i, o na u ambazo zinatumika mwanzoni, lakini sehemu nyingine inabaki hivyo ga, ga, ga. Haya, hivi ni kusema kwamba ikiwa tunaamua mahusiano badilishano katika sehemu ya kwanza, utatumia nomino nyingi kwa nyingine, na ikiwa ni kubadilisha kitenzi unabadilisha kitenzi pekee. Vipashio vya lugha hujitokeza katika hali badilishani, kwa maana kuwa kipashio kinaweza kutumiwa kubainisha tofauti ya kimaana na kutegemea mazingira yale yale, basi lugha itapata uwezo wa kuonyesha nafasi hiyo. Mahusiano ya pili ni mahusiano ambatano ama kiusilisili. Haya ni mahusiano yanayoonyesha uhusiano wa kisarufi, hasa yale yanayojitokeza katika upatanisho wa kisarufi baina ya vipashio vikuu vya lugha, na hujitokeza kuonyesha uhusiano wa kipashio kimoja na kingine katika mazingira ya kutegemeana. Haya ni pia huitwa mahusiano ya kimlalo. Sleeping. Aidha huhusu kiambishi na mzizi wa neno, mzizi na mzizi mwingine, neno na neno, kirai na kitenzi, kishazi na kishazi. Hivyo ni kusema kwamba inajitokeza katika sentensi za lugha. Hivi ni kusema kwamba mahusiano ambatano hueleza uhusiano wa kisarufi na yale yanayojitokeza. Yaani inaeleza uhusiano wa kisarufi no, yale yanayojitokeza katika upatanisho wa kisarufi baina ya vipashio vya lugha. Mahusiano ambatano haswa yanahusu kuhusu kiambishi pamoja na mzizi kama nilivyofika kusema. Tuangalie mfano, mtoto mmoja mchanga amepotea. Katika muundo wa Kiswahili, kiambishi cha kwanza cha sentensi kinaathiri maneno mengine. Na tumeona kwamba kipashio cha kwanza ni kwa mfano hapa katika neno mtoto ni kiambishi ambacho kimeweza kuathiri maneno mengine katika sentensi, na maneno hayo ni yale yanayofuata neno la kwanza. Tuseme kwamba lugha nyingi hutofautiana kiambatano. Na maelezo haya yote yanatueleza kuwa lugha huwa na vijenzi mbalimbali ambavyo hujumuisha mfumo wa sauti, fonolojia, mfumo wa maumbo ya maneno. Hivi ni kusema kwamba mofolojia ambao ni mfumo wa mpangilio wa maneno, sintaksia na mfumo wa mapangilio ya maneno hubainisha mahusiano badilishani. Na katika mahusiano badilishano unaona kwamba vipengele vya lugha hutokea katika kwa pamoja ili kuleta ukubalifu wa kimaana na kisarufi, semantic and grammatical meaning. Kisha kulingana na Chomsky, si lazima mahusiano hayo yategemeane kimaana. Na hili linatuchukua katika miundo ama aina tatu za lugha.
Kimuundo. Kabla tuingie katika aina za lugha kimuundo, hivyo tunaweza kupata mfano mwingine katika mahusiano ambatano. Kwa mfano, tulikuwa na ile sentensi ya kwanza mtoto. Tunaweza unda mtoto ameraruka ama mtoto mmoja mchanga. Ikiwa ni katika tutumie ngeli iliyo katika ngeli ya kivi, tupate kitoto kimoja kichanga. Unaona kuna kule kuambatanisha kwamba kiambishi cha kwanza huathiri sehemu nyingine, hivyo kuchangia katika usarufi na usemantiki. Hadi wakati mwingine, kwa heri.